Mimi ndio nimekuja na vuguvugu ambayo inaitwa Vijana Tujue Gava, kwa sababu president anafanya vitu mingi sana na marika yake hawaoni. Watu kama hawa hawajui vitu Ruto anafanya. So mimi nimekuja na hii vuguvugu ili nifundishe watu wenye wanatumia akili kama helmet kama hawa. Kwa hivyo nimekuja na vuguvugu ambayo inaitwa Vijana Tujue Gava. Vijana tujue gava.
Gava ni yetu.
Vijana tujue gava.
Gava ni yetu.
Vijana tujue gava.
Gava ni yetu.
Tunataka kutembea Kenya mzima tukifanyia wazee kama hawa civic education. Huyu ni mtu unakaa naye chini kiboko. Unamwambia Ruto amejenga affordable na unamchapa. Akili kama hii si akili ya kufundisha polepole. Kama saa hii ametoroka boma yake ya Jacaranda, hii bado utabembeleza. Hii ni kiboko. Hii ni kiboko. Sasa ndio kwa maana tumekuja na hiyo slogan. Mimi nimekuja hapa leo na nimekuja late, nataka kurespond kwa vitu zenye watu wameongelea hapa haraka haraka. Nimesikia mtu amesema hapa ati yo Wajaluo ndio wanakuanga magoons. Obvious. Unataka kabila gani akuwe goon? Jaluo. Kwa sababu sisi ndio hata venye tuleumbwa. Jaluo ni crossbreed ya kutoka nini South Sudan. Ukiangalia Msudanese mwenye ako hapa Kenya, Msudanese mmoja anavaa kiatu namba 68. Huyo ndio piwa Jaluo. Jaluo piwa ni kama mimi. Alafu unapata siku hizi hata Pygmies wanajiita Wajaluo. Ati bora tu mtu amejua Kijaluo. Ati huyu pia anajiita Kijaluo. Hii ni Jaluo gani? Ndio kwa maana Jaluo lazima kuwe goon. Na goon pia ni kazi. Kama tujapewa kazi, unataka nifanye kazi gani? Mimi sasa hivi mdomo yangu naweza niandika nayo kazi. Na ukiniambia nipewe 1000 nipige huyu, nitakataa kwa nini? Na niko na mwili naweza mpiga. Nampiga. Ndio kwa maana ukienda kwa gym yoyote hii Kenya, hata uende gym ya Mount Kenya, Wajaluo na Waluo ndio wamejaa gym. Kikuyu ataenda gym za ngapi na akomodhorwa akitafuta akiuza dawa ya mende sumu ya panya. Goon lazima tu akuwe Jaluo. Lakini ndio tunashangaa wale magoons wenye walikuwa Kisumu, wale naye si Jaluo. Goon anatoshana na huyu na ako na mishale. Jaluo apiganangi na mishale. Jaluo anapigana na mawe ama ngumi. Na anaongea Kijaluo piwa. Bwana Burogo ibwana na ashakupiga. Huyo ndio Jaluo na mawe kwa mkono. Lakini wale wenye tuliletewa pale Kisumu, ati goon anatoshana huyu na ako na kilemba kwa kichwa. Kuna Jaluo wa Githumu. Wa Githumu wanatoka hapa juu. Na basi imesimama hapo kando yao. Inaitwa basi imeandikwa Nyeri Sub County.
Nyeri Express.
Nyeri Express inaendaga nini Siaya? Wale watu walikuwa watu wa Githumu hapa juu. Ndio waliletwa pale na waliletwa na Orengo. Hii Kenya niliwaambia, hata usitafute vitu mingi. Ukitaka kujua mahali naenda position, angalia tu body language ya James Aggrey Orengo. Mahali James Orengo wako, hiyo ni side ya kutafuta form 34A. Hiyo side. Ukiona James Orengo mahali, hiyo ni opposition direct. James Aggrey Orengo hajazoea kutembea na V8. Yeye amezoea kutembea na Canter ikijaa papers, akitafuta form 34A. Na si mnaona wamegawana malawyers tupu. Sifuna ni lawyer ako hapo. Babu Owino ni lawyer ako hapo. TB Mtialala wako hapo. Hiyo ni form 34A watagawana raundi. Wako na kazi rahisi. Orengo form 34A, Sifuna form 34B. O Babu Owino form 34C. Kalonzo pia ako hapo nyuma. Yeye naye ni muoga, yeye anatembea hapo nyuma. Yes. Yeye ukimwambia tuende maandamano, anatoa kama anaenda maandamano Mlolongo. Akisikia risasi Kalonzo, akisikia risasi tubum, kila Mkamba ako kwao. Wenye wanawachiwa kwa matani Wajaluo na Waluhya. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, hii Kenya tunashajua mahali tutapata kura na mahali hatutapata. Mount Kenya kuna kura ya Ruto. Mount Kenya kuna kura ya Ruto. Tumeona juzi kwa Ol Kalou, Ruto ametumia resources yake yote hapa mjuu. Akanunua mpaka mattress na kitanda. Kumbe Mau Mau hawananga hata kitanda. Na wanajiita Mau Mau. Ruto amewabuyia kitanda na mattress. Ruto akawapea mpaka chakula. Ruto amewapea mpaka gasi yenye bana yake imekaa hivi. Inaenda kujazwa State House. Ruto amewapea tena boat. Boat na hata kuwa huna maji. Boat sahii wanauzia nyanya ndani na mboga ya kienyeji. Tunataka boat zetu. Hawana boat. Hawana bahari ya kukimbia na hiyo boat. So tushajua Mount Kenya Ruto hatapata kura. Na sisi hatuna shida na Sifuna. Sifuna ni kijana yetu. Hatuna shida. Sifuna kama anaweza simama president, wacha simame. Hatuna shida. Na tumesema Mjaluo, Mkisii, Mluhya, sisi huwanga tumeungana na sitaki myatugawanisha. Kama Wajaluo wanaweza simama president hata watu 100, simameni. Wabukusu kama Waluhya wanaweza simama hata president watu 100, simameni. Wakisii, simameni. Bora tu.
Tusione mtu wa koti kubwa pia amesimama. Tukiona mtu wa koti kubwa amesimama, tunaungana wote na piga Ruto. Hiyo ndio tumesema. Na tunataka kuambia Sifuna kitu moja. Sifuna, mimi nakupenda juu wewe ni wise man. Napenda kwa watu wise man kama wewe. Sifuna, saa hii watu wako hapo kwa ground mpaka wazee wakongwe wamekosa kuenda usingizi. Wanasema Sifuna for president. Na Sifuna hataki president. Sifuna saa hii ako na ndoo na Uhuru Bag. Yeye anasanya sadaka.
Halo, halo.
Sifuna ako wise na mimi nafurahia sana.
Sifuna
Shida ya Sifuna tu ni moja, ni mbili. Shida ya Sifuna ya kwanza, hiyo pesa anasanya tu kwa Waluhya wenye wametoka mjengo na kwa Wajaluo wenye wametoka kwa maji. Tunataka uende Mount Kenya. Hiyo pesa sanyie huko.
Atasanya.
Ushuru yetu imepotelea huko juu.
Atasanya.
Adui yetu wako pale juu. Enda usanye hiyo pesa pale juu. Utuletee huku kwetu tukule. Shida ya pili, Sifuna hata kama unasanya pesa, shida si Sifuna. Sifuna mimi nitatoa hata pesa yangu nimpe. Shida ni Sifuna akisasanya hii pesa, naonaga anapea mtu mwingine hapa kando yake. Pole Njoroge. Ati Sifuna anasanya ushuru yetu, sadaka yetu, anapea Pole Njoroge. Pole Njoroge ya Bizena anajificha nayo nyuma yake hapo. Pole Njoroge, Sifuna kama umekosa girlfriend, kuja hata nikuachie bibi yangu. Wachana nao watu wa koti kubwa. Kama umekosa girlfriend, kuja nikupea hata bibi yangu. Wachana hao watu wa matako sita hawa. Ati unasanya pesa yetu, unasanya pesa ya Bukusu Bungoma, ndugu yako. Ala unapea Pole Njoroge.
Toboa.
Pole Njoroge anatoroka na hapa kando, anapea huyu Kikuyu mwingine anaitwa nani?
Ni Na James Mbadi.
Abizwena. Na James Mbadi na hizo matako sita sita.
Ni mbaya.
Mimi naambia Sifuna,
Atumia akili.
chukua enda kusanya pesa Mount Kenya. Chukua msichana Mjaluo mwenye ako na matako kubwa, mwenye ako na mafurimbanya, akule hiyo pesa.
Hey!
Wenye wametunyang'anya pesa ni hao watu.
Adhiambo.
Haifai tena usanye ushuru yetu tena upe Kikuyu. Mimi Kenya nilisema ukiona Kikuyu amenyamaza hapa juu, kuna mahali mtu anaibiwa. Ukiona Kikuyu analia, Kenya iko sawa. Kama Kikuyu analia, Kenya iko sawa. Kikuyu akilia, Oburu akidansa hii. Kama Oburu sasa anasema mati mati mata mata, Kenya iko sawa. Mimi hata saa hii sitaki development yoyote. Mimi hakuna kitu nataka Ruto nifanyie. Mimi bora tu mtu wa Wakethomo analia. Hiyo development hiyo ni Mungu. Bora tu mtu ya koti kubwa anaamuka asubuhi kuenda Muthurwa.
Mtu anje.
Hiyo iko sawa. Mtu wa Mkokoi kama anaenda hapa juu kuuza kandamia asubuhi, hiyo Kenya iko sawa. Na mimi nashangaa ati mpaka saa hii ukitaka kujua Kenya iko sawa, hati saa hii kuna bunge la mwananchi Nyeri, kuna bunge la mwananchi Murang'a, kuna bunge la mwananchi Githurai 45. Sio ni Mungu?
Speaker ni nani?
Sio ni Mungu?
President anaitwa nani?
President anaitwa Wanjohi, jina ya mwanamke.
Wanjohi, Wanjohi, Wanjohi.
Anaitwa Wanjohi na ni mwanaume.
Na ni mwana?
Mimi nataka kusema hivi, ukitaka kujua kama Kenya iko sawa, kama sasa inaweza ongea kwa bunge la mwananchi Jacaranda, na nasikia hapa kando yangu Muriega Muriega rege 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 iko hapa nyuma, Kenya iko sawa. Lakini kama watu hawako hapa, wako Muthurwa wamenyamaza pale, unasikia gaine mwega nooro nooro regu sijui mapua inakaa kama mapua ya ng'ombe.
Mapua inakaa Mapua inakaaje?
Hao watu hao, ukisikia tu Wakikuyu wamenyamaza hapa juu, watu wanaiba tuwakora tene tuwakora tene sijui nini nini, kuna mtu anaibiwa. Lakini ukisikia Kikuyu anasema gai mwathari mutu muno ne mogoro kimuno ne mogoro kimuno.
Nenjae, nenjae.
Na mimi nataka kuambia Waluhya nikimalizia, tushagundua maadui wetu ni watu wa hapa juu, kwa sababu juzi kiongozi wao huyu mwenye anafunga kiuno kama mahindi nusu gunia, huyu Mutalukazi mwenye anafunga msipi na kama kamba ya kuvuruta lori, alisema juzi ati yeye alitoka kwa serikali kwa sababu Ruto alikuwa anaongea na Mjaluo.
Nani huyo? Ya Mjaluo. Ai.
Na si pia tunawaambia, mnasemaga nyinyi watu wa Mau Mau ati mnajua kuiba kura, mnajua kuweka president na mnajua kutoa. Mimi naye nawaambia leo, sisi kama Wajaluo hatujui kuweka na hatujui kutoa, tunajua kuiba. Huyo president mshapigia kura. Na niliwaambia mara ya mwisho, Kikuyu ni kama watu. Ukitaka apige kura hapa, mpige hapa, atoroke mbia aende apige hapa. Saa hii tusini Kikuyu waende wapige Sifuna. Wakipigia Sifuna, sasa saa hiyo ndo ametupigia kura direct. Yes. Tunataka kuwatusi mpaka one day one time watastukia wamepigia Oburu Odinga. Hapo ndo tunawaweka. Hao ni watu bure kabisa. Asante. Wapi simu yangu?
Halo, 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 halo. Alafu wewe, alafu mimi.